Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na penzi au msukosuko
Mm.
wa penzi la Lavalava pamoja na Luludiva, kama ambavyo tumetoka kuwaletea story bwana, jana yalitokea kutokea na watu design kama wakaweza kushangaa sana, lakini ndio hivyo ilivyo.
Yep. Yeah. Kwenye mapenzi.
Mapenzi bwana ndivyo alivyo.
Yeah.
Ya, ukiona kwako unachekelea mapenzi yanaenda mrua, basi mshukuru Mungu bwana.
Kwa na wewe ipo siku yako zakakuakia.
Hamna, sio hivyo.
Wao pia walikuwa vizuri.
Sio hivyo.
Kwa manake usije kama ukaanza kuna unajua kuna wengine sema wewe mpuzi wewe unateswa na mapenzi. Hapana, hajakukuta kwa sababu upo smooth na mpenzi wako kwa jinsi kama vile itakuwa hivyo hivyo mkomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua watu wanabadilika, unaweza kubadilika wewe akabadilika mke wako, vitu kama vile.
Yaani mimi nimesema hivyo kwa sababu kuna watu ambao wapitii maumivu kwenye mapenzi.
Yeah, kabisa. Mpaka wanazeeshana, inawezekana hiyo, inawezekana. Kwa hiyo ni
Kwa hiyo wewe usiseme tu niwe kuwa makini sijui hapana.
yaani hiyo ni mbinu uliyoitumia, kama ulishawahi hujawahi kumkosea, kuna system fulani ambayo unatumia mpaka mmefikia pale mjako sana, basi endelea kuishi hivyo hivyo. Usije ukabadilika akili yako kwanza kufanya vitu vingine ambavyo aidha vinaweza kumkera mpenzi wako, kwa sababu Lavalava pia alikuwa enda sawa na mpenzi wake kabisa, ila kuna kitu dosari ndogo ambayo alienda aliifanya, kwa sababu hajasema sababu ni nini mpaka kufikia hatua ya kukorofishana hivyo. Aidha ni mwanamke
Na wanawake sio wanasemaga kwamba wao ni watu fulani ambao yani kuja mpaka ku give up umerudia kosa mara kwa mara, unaonywa utaki, unaonywa utaki.
Umefanya kosa kurudia rudia. Sio mara moja kabisa.
Sasa Lukamba bwana akiwa kule Marekani aliweza kuona hiki kisanga kinachoendelea.
Yeah. Kinachoendelea. Sawa.
Sasa amekuja akaposti hapa video ambayo inaonyesha Lavalava akiomba msamaha, alafu na kusema kwamba visasi vya mapenzi. Akacheka akasema hivi ndo visasi vya mapenzi.
Ya mapenzi.
Anasema Lavalava, hebu niache bwana, misukosuko hiyo, mpaka nimekumbuka bongo movie za kitambo sana. Akacheka akasema Lavalava bwana, da, ila nikirudi kutoka Marekani tuna kikao cha familia kaka. Nikirudi kutoka Marekani tuna kikao cha familia kaka. SALLAM SK hapa akaja akacheka kweli kweli.
Kama kijana wake anateswa.
Sasa kina Salamu anatakiwa waingilie kati bwana.
Kwenye mapenzi unajuaga katika watu ambao unamwacha jiendeshe ni mapenzi. Kwa hiyo kuna vitu vingine labda, yani kama kuna uhitaji kwa sababu sasa dogo fanye hiki na hiki na hiki, fanye hiki na hiki. Lakini kwenye muziki watamshauri. Unajua mapenzi
Vipi angekuwa Mondi ndo anaenda kupiga magoti, wangemwacha tu pia?
ya lazima, yani kwenye mapenzi hata mimi hapa leo hii nikiona kuna tatizo fulani kwenye mapenzi yako, kwenye labda upo kwenye familia yako na mwanamke, kuna kitu ambacho kama utasimama kusema ifanye hiki na hiki, lakini sio kuingilia moja kwa moja. Unajua mapenzi ni vitu ambavyo sijui mlikutanaje, unajua ila tu nimeona mpo wote.
Yeah.
Unajua sasa ndipo kusema kama achana naye, sifanye hiki, inakuwa kwa mapenzi aga ingilii. Sasa unaweza kushauri sasa, kwani ulikuwa unaonaje? Nikusikize kwanza unasemaje? Kwani ulikuwa unaonaje Lavalava kuhusiana na huyo mwanamke? Mimi nampenda, nataka niishi naye. Endelea tu kumbembeleza, labda nitakusaidia, kuna mimi nitajaribu kuongea naye, nimsikie anasemaje, unaona. Ila bado kuniambia wewe kwamba unataka ufanye hiki na hiki. Lakini sio kuingilia. Ni kucheka tu, acha enjoy. Kwenda na mimi pia kina Sallam SK ushakutwa hivyo, ushagalia. Unajua kila mtu ni siri yake, eh?
Ndio maana naona madogo wengine wanapoteseka wanafurahi kweli.
Ya, analia. Wakina Mondi washagalia sana. Wakina Mondi kuhusiana na Kawema kumvuruga nini? Kulia ali sana tu yani. Yani sana tu washagateseka nyimbo yani kwa hapana.
Washagalia kwa sababu mpenzi.
Bahati nzuri sija, ila waga tu nishage kuumizwa yani ile unajua kuumia yani kajisikia vibaya sana. Lakini alikuwa amenikosea yeye, afu akamgundua amenikosea, akaja kuniomba msamaha, nikawa nimereact nikaondoka, lakini sikuwahi kulia. Yani lakini kuswala lakini kutoa chozi kwa sababu ya mwanamke sijawahi, ila kuumia yale maumivu. Unajua sisi wanaume, unajua mwanaume ukifikia hatua ukaanza kulia
Wewe unahisi itafika point ulie sababu ya mwanamke?
mpaka sasa hivi nilipofikia hapa sidhani. Kwa sababu hapa nilipofikia kiukweli hapana.
Umekuwa sugu.
Yaani hata kama takuja nipate mwanamke, yani labda kama mke wangu labda nimepata ni mwanamke sawa familia, alafu akaja baba Mungu akamuhitaji akamchukua, hapo kidogo nitakuwa ni maumivu. Lakini kusema kwamba kanipiga kibuti, kanipiga kibuti nilie, kwa sasa hivi hapana.
Koko mpaka afe.
Hii nishafika hatua zingine. Unajua sisi ambao Watu wa mwaka 87, 90, 70 na kitu humo. Tuko vizuri sana. Tuna roho zetu fulani ngumu, lakini nyie watu wa 90, 2000 mioyo ya kuku kidogo tu nakufa.
Lavalava 90 ngapi huyo?
93,
Sio 97.
94. Sasa wanasumbuliwa na mapenzi sana. Mtu anatambaa mbele ya watu. Unajua kwanza ni mimi hiyo kwanza tu ni fedha kwangu mimi tena kwanza ni kweli mbele ya watu. Ila useme tu ndo, useme tu ni kwamba wakati unakuwa hujui, ile ukishafika nyumbani unasema hivi nilifanya hiki kweli mimi?
Eti ni fedheha.
Yaani mimi nilifanya hiki, unajua wakati una ba Lavalava na mdogo wake pia tufanye. Sasa blaza unafanya nini shughuli gani tena blaza, mbona unazingua? Anatumia ile sasa blaza sasa ana wajomba ana ndugu sasa jamaa vipi?
Lavalava na wajomba. Ni bora ufanye hata kimya kimya geto eti.
Bora hata kimya kimya yani. Sasa na watu afu kwa hivyo watu wako busy yani. Kuna jamaa alikuwa anachukua na video kabisa, anapiga na picha Lavalava analia anapiga. Sema hadi Diva anamwambia, yani wako busy na kuchukua picha, yani anachukua picha wakati mwenzako analia. Acha basi na kuchukua.
Anaitwa Davido.
Si nani alikuwa anaitwa nani?
Mbona unasikia utaje Davido anachukua picha kabisa?
Kuna mpiga mchukua video si na sikia naongea haraka haraka sana, unajua kuna watu.
Okay. Kaka jamaa vipi kale, mimi najua hadi huyu nikasema huyu ni mchongo nini? Jamaa kaka kapiga picha kale.
Kaje? Si ndo kale akashikaje kwa kako busy yani.
Mimi si ndio nikasema au ni kiki. Mbona anachukua mapicha mengi hivi?
Yani kila kona Lavalava akinama hivi yule mpiga si unajua anatoka bosi akiwa anafanya tukio na yeye yeye anachukua, kwa nini kupiga picha kama kumbukumbu, kwa nini kuchukua picha?
Nilimpiga picha Lavalava alafu yule analia yupo tu jamaa anapiga picha.
Kwa hiyo yule ni mfanyakazi.
Hadi Diva akamuuliza, "Eh, wewe, yaani huoni hata huruma au kazi?"
Hata huruma au upo kazini ndugu yangu. Kwa bana mapenzi ni hatari sana. Kwa hiyo mwamba yeye kashafikia hatua
Huyu anasema kwamba salamu SKA, hivi hakunaga adhabu WCB yapewe hata za kuosha, kwamba hata za kuosha sahani huyu jamaa kumbe bado ni mtoto hivyo. Anasema mwekeni chini, usimfumbie macho. Anasema kwamba hajui anachokifanya huyu mtoto. Kwa apewe adhabu kwa ajili ya kutambaa chini video.
kwamba akae chini kwanza. Apewe yani mwenyewe mimi naamini kabisa Lavalava sasa hivi kile kitu kina anakijutia. Unajua zile tunafanya kitu kwa emotion. Ni mtu kwa kipindi kile semani hapa nishindwa kujizuia.
Hamna, mbona ni wengi.
Mimi nakwambia ni wengi wanaotambaga hivyo, lakini ukishabaki peke yako sema ila unajua ilikuwa ni upuzi. Ilikuwa namliaga nikatembea kabisa, unajua zile asivi kwa sababu bado anampenda, lakini itakapofikia tu kwamba imeshindikana, alafu alishampigia magoti na inadumu na mitandao ipo miaka yote, watoto wako babu sheku kuliliaga mtu. Yaani unaanza kusema aisee, natamani zirudi siku nyuma hicho kitendo kisiwepo. Sure mimi nakwambia. Hatari sana mambo haya, ni moto sana.
Mapenzi bana.
Yaani hapo mtu
Mapenzi, unajua katika dunia mapenzi aga na kipengele chake kabisa.
yaani unasikia kwamba yana run dunia, yanaikimbiza. Ndo haya sasa mapenzi. Mapenzi yana nguvu zake sana aisee. Usiombe kukutwa.
Yeah. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.